Mstari wa 6 na wa 7. Tusome wote hapa kanisani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na 7. Mstari wa 6 na mstari wa 7. Haleluya. Leo ninaona neema inaenda kutembea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sote. Tusome wote. 1 2 3. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 6 tutasoma na ule mstari wa 7.
Imeandikwa, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
Yatakuwa katika moyo wako.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Amen.
Mstari wa 9. Soma mstari wa 8.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Haleluya. Maana yake ni kwamba anasema huyu mtu atakayempenda Mungu, anayetaka kuikalisha baraka yake, jambo la kwanza atakuwa na utii kwa Mungu. Haleluya. Yaani ili ukalishe baraka za Mungu, moja, Mungu anataka aone utii. Mbili, anataka aone ukirespect, ukiheshimu neema za wengine. Yaani kama huyu amepewa neema fulani, muheshimu na neema yake. Na huyu amepewa neema fulani, na muheshimu. Lakini jambo lingine la tatu, unamheshimu Mungu kwa nini? Kwa sadaka zako na matoleo yako. Haleluya. Jambo la nne nimesemaje? Jambo la nne, unakaa katika neno lake, katika mafundisho ya neno lake. Hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anataka azikalishe baraka kwake. Ukitaka Mungu akae kwako, lazima uwe na upendo wa Mungu. Na upendo kwa Mungu utakusaidia wewe kuwa na utii kwa Mungu, utakusaidia wewe kuheshimu wengine, utakusaidia wewe kumsikiliza Mungu na kutamani kumsikia, na itakusaidia wewe kumtolea Mungu sadaka bila kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, unampenda Mungu? Hii amri ukiwa nayo, baraka ya Mungu inakaa kwako. Turudi pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia watu wengi sana wanapenda kuombewa. Nataka nikwambie, ukifanya hii na ukaamua kusimama na hii amri ya kwanza, nakwambia baraka za Mungu zitakuwa kwako, wewe ndio utaombea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na utele. Mungu atafanya kituo kwako. Baraka za Mungu zitafanya kituo kwako na kwa watoto wako. Kwa sababu mtu mwenye huu upendo anayeshika hii amri ya kwanza, hata sukumo kuomba, hata sukumo kutoa, hata sukumo kumtii Mungu, hata sukumo, yani atakuwa anakimbilia. Yani hata kama amebanwa na majukumu kiasi gani, lazima apate masaa kila siku, lazima apate saa lake la kukaa mbele za Baba, kwa sababu atakuwa ana shauku. Mtu unayempenda. Nani alishawahi kuleta shida kwa sababu hajaandikiwa message? Hapo sitaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, hamjawahi kukutana na kesi kwamba mbona huniandikia hata message? Hujawahi kuambiwa? Ushakutana nayo? Yaani mtu analeta namba tu, yeye kweli unanipenda, hata message. Hata habari ya saa hizi. Maana yake kama unapenda, kinachoonyesha kwamba unapenda ni mawasiliano. Kama kuna mtu ambaye anakupenda alafu hana mawasiliano na wewe, huyo ni jambazi kama jambazi mwingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye anasema anampenda Mungu alafu hawezi kukaa na Mungu, huyo ni mwizi na yeye. Haya. Injili za namna hii watu hawazipendi kwa sababu wanatamani receive car. Hello? Wewe, yaani ugomvi ulitokea Maana yake.